Na viongozi wa upinzani na wale wa serikali ya Kenya Kwanza wametofautiana kuhusiana na maandamano yaliyoandaliwa kuandaliwa kila Jumatano na kinara wa upinzani Raila Odinga. Maandamano hayo yamesababisha vifo vya watu katika sehemu mbalimbali humu nchini, huku mali ya mamilioni ya pesa ikiharibiwa wakati wa maandamano hayo. Viongozi wa Kenya Kwanza wamesema mrengo wa upinzani unafaa kumpa Rais William Ruto muda wa kuongoza taifa na kuleta mabadiliko. Wale wa Azimio nao wameapa kuendelea na maandamano hadi pale serikali ya Rais Ruto itakapopunguza bei ya bidhaa muhimu humu nchini.
Hawa wazazi na watoto wanalala hapa. So mpaka tureschedule timetable kiasi kwamba hawa watoto wataweza watoke hapa asubuhi waende na wazazi wao wajitayarishe ndio waje shule. Kwa hivyo time ya kuingia shule tumebadilisha. Badala ya kuingia saa 1 tukawapa at least 30 minutes, so wanaingia saa 1:30. Kuanzia saa 1:30 tumeallow wanafunzi kuingia shule. So hiyo saa 1:30 na tulikuwa tunaanza masomo saa 1, si unaona tayari tumetatizika. Nusu saa tayari imeenda. Alafu pale jioni wakati wa kutoka imebidi pia badala ya kutoka saa 11 tunatoka saa 9:30. Kwa nini? Kwa sababu wale wanafunzi wanalala hapa na wazazi wao mpaka watoke waende nyumbani wajitayarishe, na saa 1 jioni wawe wamerudi hapa kwa kambi.
Yale mambo yanaendelea hapa usiku na hawa watu wazima ambao wamekimbilia hapa inatatiza hawa watoto kimasomo, sababu wamesikia mambo mengi, stori zimekuwa, sijui tuliona magaidi wapi, sijui kulipigwa wapi, sijui mtandao unasema nini. Inawatatiza kweli, hawezi wakasoma. Na hii ya jana, hii madarasa ambao mnaona haya, kuna madarasa mawili ambayo inalala watoto na ile darasa pia inalala watoto, na ilipigwa penye sasa ilipigwa usiku mzima, hawa watoto walikimbia, itawaadhiri hata kwa muda mrefu. So watoto wameathirika vibaya kimasomo. Sioni kama wako tayari, hata kama kambi itaondolewa hapa kidogo wataanguka kimasomo.
Tunaumia kwa sababu ya watoto watu wasomi, ndio wanaelekea kufanya mtihani, watafanyaje na wakikutwa na sababu.
Na mtazamaji, viongozi wa upinzani na wale wa serikali ya Kenya Kwanza wametofautiana.